Katika mtandao utaona Wakenya wawatukana Watanzania, malasafi shadid, na Watanzania wawatukana Wakenya. Hii ni matatizo ambayo kwamba yasababishwa na wale ambao kwamba hawataki kheri jamii hizi mbili. Matatizo ambayo kwamba vipi ndugu wawili, majirani, watu ambao kwamba wana uhusiano wa kidini, wa kihistoria, watu wanaoshirikiana katika maadili mema, watu ambao kwamba wanaopigiwa mfano kwa kuishi kwa uzuri miaka yote, ingia toka, leo imekuwa hawasikizani, hawaelewani, wanatukanana, wanatupiana maneno mabaya. Tumeziweka mbali kabisa yale mafundisho na hadithi za Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi alotuhusia kuhusu jirani. Tumeweka mbali kabisa hadithi za Bwana Mtume alotukataza kutukanana. Kila mmoja aonesha uhodari wake, vipi mimi naweza kumtukana jirani yangu, ndugu yangu? Hakika hii si mfano mwema kwa kizazi kinachokuja. Alimamu Shafi'i rahimahullah asema, idha sahhatil mahabbatu fillah, pindi mahaba ya Mwenyezi Mungu yanapokuwa ni ya kweli, fala yadhuru bu'du almasafati wala ikhtilafi allughat, haidhuru mahaba ya Mwenyezi Mungu ya kweli kuwa mbali na yule mnayempenda au kutofautiana lugha. Napenda kuwakumbusha ndugu zangu wa Kenya na ndugu zangu wa Tanzania kwa zamani ulama, nimepokea katika kutoka kwa wanazuoni waliotangulia mashekhe, wasema zamani ilikuwa shekhe akitoka Kenya akienda Tanzania, sawa ni Dar es Salaam au ni Zanzibar, basi mji mzima hutoka kumpokea na kumkongoea. Mfano ni alipokwenda Al-Habib Ahmad Al-Badawi au alipokwenda Al-Habib Ahmad Al-Mashhur bin Taha Al-Haddad, Zanzibar yote ulama, watoto na wakubwa, wanawake kwa wanaume, walitoka kumpokea, kuonesha vipi walivyokuwa watu wakipendana. Na kinyume chake, akitoka ulama wa kutoka Tanzania wakija Kenya, watu wote wanawapokea kwa mikono miwili, wakiwafungulia milango yao. Ati leo imekuwa Mtanzania haelewani na Mkenya. Hii ni kitu cha kusikitisha sana. Hii ni kitu ambacho kwamba lazima sote tukikemee. Si sawa wala haifai kabisa kunyamaza tunapoona watu wanavyokorogana, wanavyochafuliana, wanavyotukanana kwa kisingizio cha kuwa wao ni bora zaidi kushinda wengine. Tumesahau kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hujurat atuambia, ya ayuhan nas, enyi watu, ya ayuhan nas, enyi watu, inna khalaqnakum, hakika sisi tumeumba nyinyi, min dhakarin, waume, wa untha, na wanawake, waja'alnakum shu'uban, tukawajalia nyinyi ni mataifa mbalimbali, wa qabaila, na makabila, litaarafu. Lengo na madhumuni si kuwa huyu ni Mkenya ajua kizungu sana kushinda Mtanzania basi amdharau Mtanzania, au sio kuwa huyu ni Mtanzania kwa kuwa yeye labda amemshinda Mkenya kwa amani basi amdharau Mkenya. Inna akramakum, hakika alokuwa bora katika nyote, indallahi, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atqakum. Kipimo ni ucha Mungu. Unapokuwa unamuogopa Mwenyezi Mungu zaidi, basi wewe ndiyo mbora zaidi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kushinda mwingine yoyote. Idha alhubbu fillahi lam yabqa hajatun ila hizbin yufarriqu au sauti fitna, fa Kenya wa Tanzania mithlu ruhin qasamnaha jasadan wa nafsan wa mihna. Ikiwa penzi letu halitobakia na litakuwa ni lenye kuwa mbali mbali na kutiwa fitna baina yetu, basi tutasema kuwa Kenya na Tanzania ni watu wamoja. Lao si mipaka tuliowekewa na koloni, basi hakuna tofauti baina Mtanzania na Mkenya. Tunazungumza lugha moja, twaoana, ni wakwe zetu, tunawaoa, ni mashemegi zetu. Vipi leo tuwe sasa twatukanana usiku na mchana? Kwa sababu gani? Kitu gani kinachofanya sisi tuwe tutatukanana? Mmoja katika ulama asema, ahlu sharqi al-afriqi qad dharabu afdal al-amthila, watu wa Afrika Mashariki wamepiga mfano mwema kabisa fil ukhuwati wat taawun, katika undugu na kusaidiana, wa hususan baina Kenya wa Tanzania. Fala tufsiduha bisiyasati wal atma, basi msiharibu mfano huu mwema wa nchi hizi jirani zinazoingiliana, zinazopendana, ni ndugu mmoja, washirikiana katika dini. Leo Wanasiasa wamesimama wamezungumza la kuzungumza, ati sisi tumekuwa ni kama ile echo, twaitikia yale wanaozungumza wao. Hatujui wametumwa na nani, hatujui wana malengo gani. Madamu mwanasiasa ashasema, na sisi mrengo tuanze kutukanana. Wallahi, turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi sizo siasa nzuri, wala haya si mambo mema ambayo kwamba yamridhisha Mwenyezi Mungu na Mtume. Katika siku kama hizi ambazo kwamba kumekithiri milimi ambayo kwamba ni mibaya na kumepungua na kumekosekana ikhlas kwa watu, nuridu an nuthabbita litarikh, tunataka kuithibitishia historia anna ukhuwatana a'mak, kuwa undugu wetu sisi kama Watanzania na Wakenya ni mkubwa zaidi min kulli khitabin muzayyaf, kila zile speech ambazo kwamba ni za kupotosha. Sisi hatuwezi kabisa kuwasikiza ambao kwamba hatuwajui malengo yao ni gani, wala hatujui wametumwa na nani. Wa annana narfudhu kulla man yuridu an yuhawwila almasajid ila manabir alkarahia. Sote hapa tunataka kufahamisha kuwa hatukubaliani kabisa na yule mtu ambaye kwamba anayebadilisha mimbar za kuongoza watu, za kuwakusanya watu, iwe itakuwa ni mimbar za kuwatia chuki baina ya watu, au naj'ala alahzaba fawqa alhaq, au tujalie zama za kisiasa ndo zitakuwa ziko juu kushinda jambo lingine lolote. Tupenda kuwafahamisha kuwa nuridu an nuwajiha risalatan, tunataka kupeleka ujumbe likulli man yas'a litafriqi aljumu', kwa kila anayejaribu kufarikisha baina ya watu, wa zar'i shukuki baina alashiqa, na kumeza shaka baina ya watu ambao kwamba ni ndugu moja. Ittaqullaha fil ibad, muogopeni Mwenyezi Mungu katika waja wake. Wa'lamu, na mfahamu, anna an-nara tuqadu bikalima, kuwa moto wawashwa na kilma kimoja. Watu wanaweza kuwa ni ndugu siku zote, watu wapendana, ukazungumza kilma kimoja ikawa ndio sababu ya kuwasha moto. Wasalamu yuqtalu bihutaf, na amani yaweza ikawa itauliwa, itapotea kwa sauti ya mtu mmoja tu akisema jambo ikasababisha watu wakauana, wakapigana, wakatukanana. Na huu sio mfumo mwema. Hakika Kenya, mtu wa Kenya akienda Tanzania hupokewa kwa mikono miwili, akajihisi uko nyumbani kabisa, haoni tofauti kabisa kama yeye uko nchi nyingine jirani, kama kwenda nchi nyinginezo, ajiona bado yuko katika watu ambao kwamba ni jinsia moja, ni lugha moja, ni dini moja. Hakika hakuna ambaye tutamruhusu aweze kuzungumza kwa niaba yetu na kutia fitna kwa niaba yetu. Yeyote anayezungumza kutaka kuwatetanisha baina wa Kenya na wa Tanzania, basi hayo ni mfuasi au huyo ni mfuasi wa shetani, wala si mfuasi wa Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Tuishi katika zama ambazo kwamba yoyote anayezungumza maneno yasokuwa na maana apata watu wengi sana wa kumsikiliza, watu wengi wa kulike, watu wengi wa kucomment, watu wengi wa kushare. Lakini mtu anapozungumza maneno sawa, kila mtu amenyamaza kimya. Hakika ni majukumu kila mmoja katika sisi atakwenda kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uliona message, uliona ujumbe, uliona video ya kuwatetanisha baina watu, na wewe ukanyamaza kimya, na wewe ukakubali, na wewe ukaridhika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Qalam atuambia, wala tuti' kulla halafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin athim utullin ba'da dhalika zanib an kana dha malin wa banin idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. Wamekithiri watu wenye kuapa. Mtu ataapa atasema wallahi 1 2 3, yote ni urongo. Kiapo chake chochote anachoapa anaapa viapo vya urongo. Basi Mwenyezi Mungu atuambia la tuti' kulla halafin mahin, usimtii kila yule mwenye kupenda kuapa apa na kuzungumza maneno ambayo kwamba ataka kuwalazimisha watu waamini wa baina ya Kenya na Tanzania kuna fitna, hawapendani, hawasikilizani. Kazi yake ni nini? Mashaim binamim, azunguka na fitna na kutetanisha baina ya watu. Manna'in lilkhairi mu'tadin athim, tena anakataza watu khair. Usimpende madamu huyu ni Mtanzania, kwa mujarradi kwa huyu ni Mtanzania. Nani alokuambia mimi na Mtanzania tuna uadui? Nani alokuambia kwa baina sisi wa Tanzania na wa Kenya tuna jambo ambalo kwamba lafaa sasa hivi sisi Tusishughulishe na lolote, iwe shughuli yetu kubwa ni kutukanana. Bila shaka hili ni jambo ambalo kwamba hatutolikubali. Sisi tuko katika miji ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametubarikia amani, ametubarikia undugu. Twashirikiana kijiografia, twashirikiana kilugha, twashirikiana kidini. Faman yaqra al-tarikha ya'lamu anna judhur almahabbati baina ash-sha'bayn dharibatan fil ard. Yoyote mwenye kusoma historia za watu wawili, kwa wenye kuijua historia, sote tumjua Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsy ni nani, ametoka wapi, ni mtu wa wapi, lakini alikuja Kenya tukampokea mikono miwili, akawa ni chief kadhi wa Kenya. Hii yote yamaanisha kuwa baina ya Kenya na Tanzania ni watu wa moja. Nani asoijua Al-Mahadul Islami iliyokuwa Zanzibar? Mmoja katika walimu wakubwa katika Mahadul Islami alikuwa ni Al-Habib Ali Badawi, ni Mkenya. Ilikuwa baina ya Kenya na Tanzania kuna ufungamano mkubwa. Leo hii ukienda madarisi za Lamu, Mambrui na kwingineko, kila pahali utapata wanafunzi wingi wanaosoma ni kutoka Tanzania. Kwa sababu gani? Kwa sababu sote ni watu wamoja, tumeshibana, twapendana kwa ajili ya Uislamu umetuunganisha, tumependana kwa sababu ya ujirani. Nyote mwakumbuka 2007 tulikuwa na katika vita, kulichefuka nchi yetu. Nani ambaye kwamba alokuja kujaribu kutusuluhisha? Ni ndugu zetu wa Tanzania. Leo ikiwa sasa na wao sisi tutateta na wao, tukitokewa na lolote la kutokea tutakimbilia wapi? Naomba tusisikilize sauti ya shetani, tusisikilize sauti ya shetani, tusikilize sauti ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote wala musifarikiane. Huu ndio ujumbe ambao kwamba napenda kuwafikishia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hujurat atuambia innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum wattaqullah, suluhishani baina ya undugu wenu na muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu al-Bukhari wa Muslim asema al-muslimu akhul muslim, Muislamu ni ndugu yake Muislamu, la yadhlimuhu wala yuslimuhu, hakuna kumdhulumu mwenzako. Dhulma ni sibabu al-muslim fusuq wa qitaluhu kufr. Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi atuambia kumtukana mwenzako ni fusuq, ni ubaya, ni uovu, ni ufisadi. Wa qitaluhu kufr, na kumuua ni ukafiri. Kumtukana mwenzako ni jambo ambalo kwamba Uislamu umekemea kabisa kabisa. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tuweze kushikana katika kila la khairi. Tusisikilize sauti za upotoshaji, tumsikilize Mwenyezi Mungu na Mtume. Mwenyezi Mungu inshallah awajalie wale ambao kwamba malengo yao ni mabaya, wao hayawezi kuyatengeneza yaliyoko katika nchi yao. La kusikitisha ni kuwa sisi kama Wakenya tuna matatizo mingi sana, tuna matatizo tele. Kuna watu wanaopotezwa kila siku, kuna ufisadi wa kila aina, lakini wamenyamaza kimya. Leo jirani zetu wa mtu yuko katika mahakama, leo twatoa sauti na twenda mpaka katika nchi ya watu na twatoa maneno ya upotoshaji. Hii haifai wala haimo wala haitakikani. Kila mmoja amuheshimu mwenzake, na umuhimu zaidi ni undugu baina yetu ubakie. Tudumisheni undugu baina yetu, kwani hayo ndio alotuamrisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atengeneze miji yetu, Mwenyezi Mungu atengeneze hali zetu, Mwenyezi Mungu ajalie undugu wetu huu utakuwa ndio sababu ya kuingia peponi kesho akhera. Ndugu zangu na wazee wangu, kuna umoja na ujumbe muhimu sana ambao haya ndio kama sisi twafaa tuyazungumze. Juzi mimi nimepata mtoto hapa, amekuja mpaka hapa msikitini. Huyu kijana ananiambia mimi nasoma moja katika shule za hapa karibu, sitaki kuitaja jina lake. Tena ni public school, ni skuli za serikali, ni skuli ya government. Amekuja mpaka kwangu hapa, ananiambia ustadh, mimi kesho tunataka kuperform music. Music yenyewe tumelazimishwa tuimbe gospel music, yani music zinazotolewa kanisani. Hakuna shida kuimba nyimbo yote utakayo kuimba, lakini waimba maneno gani ndo muhimu. Asema twalazimishwa tuimbe nyimbo ambazo kwamba zaenda kinyume na itikadi yetu. Hayo ndio mambo ambayo kwamba sisi twafaa tuyashughulikie. Vijana wetu hawa ambao kwamba twasali nao swala tano, wakienda katika shule kuna kitu kinachoitwa sijui music festival, sijui walazimishwa waimbe nyimbo za ambazo kwamba zenda tofauti na itikadi yao. Hii ni haki? Hii ni sawa? Na sisi tukae tuanze kugombana na wenzetu, tuanze kugombana sisi kwa sisi, ilhali kwa watoto wetu tunawakosa, ilhali kwa wale ambao kwamba leo wafaa wawe msikitini wafundishwa kuwa la, Mungu ni watatu badala Mungu ni mmoja. Na mtoto akiimba ujue yale anayoimba hayasahau tena.
Na huenda ikamharibu mpaka nini? Mpaka itikadi yake. Leo sisi tumenyamaza, tuangalia mambo ambayo kwamba hayatuhusu wala hayatupasi. Lazima tufuatilie, na hii ujumbe nimeutoa, naomba tuonane na watu ambao kwamba wahusika, tuweze kuwasaidia vijana wetu. Na wazazi tuulize, tusiwache tu watoto wende wanapokwenda wafanye wanaofanya bila kufuatilia. Tuulize watoto wetu, mwaimba nini, mfundishwa nini, mwende mjue yale ambayo kwamba wanaofundishwa pia ni makosa. Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi atuambia, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote ni watunga na kila mmoja ataulizwa kwa kile ambacho kwamba alokuwa akiutunga. Mwenyezi Mungu inshallah atuafikie katika kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.